Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Mheshimiwa Venant Protas Daudi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami niungane na wachangiaji wengine kupongeza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana. Mheshimiwa Spika, niipongeze sana kamati ya PAC na LAC kwa taarifa ambao wametuletea leo hapa inayoleta taswira kwa nchi. Mheshimiwa Spika, leo mimi naomba tu nishauri serikali jambo moja. Inapotaka kuingia kwenye uanzishwaji wa mifumo kwa ajili ya ukusanyaji wa fedha, ninaomba serikali iweze kufanya upembuzi yakinifu ili mifumo inayotengenezwa ije kuwa na tija kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, nichukulie TPA Bandari. Mwaka 2010 iliingia mkataba wa miaka 4 mpaka 2014 na Softech kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa ukusanyaji wa fedha. Mfumo huu ulikuwa unachukua gharama ya shilingi milioni 694, lakini mpaka kufikia 2014 mfumo haufanyi kazi na tayari mkandarasi alikuwa amelipwa milioni 600 sawa na asilimia 87. Inasikitisha kwa sababu fedha hizi ni za Watanzania, lakini mradi ule haukufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, hawa watu Softech waliongezwa mkataba wa thamani ya milioni 55 kwa ajili ya kufundisha watumishi wa TPA ambapo mfumo haukufanya kazi. Pamoja na hayo walilipa milioni 55 zote na katika zile milioni 55 zilitakiwa kulipwa kwenye mkataba wa awali wa ule ndani ya milioni 694. Serikali ikaingia hasara ya milioni 600 ya kwanza, ikaingia hasara ya milioni 55 ya pili. Hizi fedha ni za walipa kodi. Lakini bado haitoshi. Mwaka 2015-16 kampuni ya 23rd Century System iliingia mkataba na serikali ya kutengeneza mfumo pale TPA ambao ungegharimu bilioni 14, lakini mpaka 2019 mfumo haufanyi kazi, serikali imelipa bilioni 9. Hasara kwa serikali, na hizi ni fedha za walipa kodi. Lakini bado haitoshi, fedha zililipwa bilioni 9, lakini mkandarasi hakulipa TRA, hakulipa kodi ya zuio, yani withholding tax, akatoroka na fedha za wananchi sawa na milioni 874. Mheshimiwa Spika, ni lazima serikali ichukue tahadhari inapoanzisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, pale haikutosha, kampuni ya SAP mwaka 2020 ikaajiriwa kazi yake kuangalia kama huyu 20 Third Century System Limited alifanya kazi ambayo ilistahili kulipwa zile fedha, naye akalipwa dola za Kimarekani 433,000 sawa na milioni 874. Fedha hizi ni fedha ya walipa kodi, bado mifumo haikufanya kazi. Tunavyozungumza sasa hivi ule mfumo wa kufanya kazi tena pale TPA na fedha ya walipa kodi zililipwa. Mheshimiwa Spika, katika mifumo hii ni bilioni 17 zilitumika na mfumo haukufanya kazi. Lakini sio TPA peke yake. Ukienda pale Jipsa wamenunua mfumo wa bilioni 1 na milioni 87. Sasa wamekuja kugundua ule mfumo hautoi yale mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji. Wamekuja kugundua ule mfumo hautawasaidia tena. Sasa wameshindwa kutumia ule mfumo na fedha ya serikali zililipwa bilioni 1 na milioni 87. Wameandika kibali kwenda Wizara ya Fedha wabadilishe watumie mfumo mwingine, na Wizara ya Fedha imewakubalia na hasara tayari imepatikana katika fedha walipa kodi. Mheshimiwa Spika,
Taarifa
Mheshimiwa Lusengekile, kuna taarifa. Nani anatoa taarifa Mheshimiwa?
hapa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naomba kumpa taarifa mzungumzaji, anateremsha taarifa muhimu sana. Nilitaka tu kumpa taarifa ya kwamba TANESCO mwaka jana mwishoni umeingia mkataba na kampuni ya kutoka India kwa zaidi ya bilioni 69 kwa ajili ya mifumo ya TEHAMA, na watu wengi tunajiuliza kama uwezo huo wa kampuni kupeleka India hauko hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba mifumo mingine ya kiserikali inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Simon Lusengekile, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea taarifa.
Sasa tuone namna gani serikali inaingia hasara katika mifumo ambayo haina tija, haileti matokeo chanya kwa taifa. Wahasibu wanaita this is nugatory expenditure. The government incurs some expense that cannot generate economic benefit. Mheshimiwa Spika, ninaishauri serikali kuchukua hatua za haraka kwa wale wote ambao wamesababisha hasara kwa taifa, watumishi ambao wako ofisini wamesababisha hasara kwa taifa. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tayari ameshaanza kuchukua hatua na kumwelekeza DG wa bandari kuhakikisha kwamba wafanyakazi walioko pale waliosababisha hasara hii wanachukuliwa hatua za haraka. Naishauri serikali ichukue hatua kwa makampuni haya ambayo yalilipa fedha nyingi za serikali bilioni 17 na mfumo haukuleta tija, ikiwepo na hii 23rd century system iweze kulipa fedha za TRA ambayo ilikuwa ni withholding tax milioni 877. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo naomba nichangie pia kidogo katika kiwanda hiki cha sukari pale Mbigili. Serikali imeingia mkataba wa kusimika kiwanda cha kisasa pale Mbigili cha sukari, lakini mpaka sasa tunavyozungumza kiwanda kile hakijawahi kusimikwa na serikali imepata hasara ya fedha kwa sababu walilima miwa wakijua kwamba kiwanda kitawahi kuja na miwa ile imeharibika. Tayari serikali imepata hasara ya milioni zaidi ya 300. Lakini haitoshi.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simon Lusengekile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Nampa taarifa jirani yangu wa Busega kwa mchango wake mzuri. Si serikali tu, mifuko ya hifadhi ya jamii imelazimishwa kuwekezwa hapo. PSSF miaka mitatu imetengeneza hasara ya bilioni 11. Na ukiuliza sababu, serikali haijapeleka mashine. Asante.
Mheshimiwa Simon Lusengekile, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, pale Mbigili NSSF ina asilimia 96 na magereza wana asilimia 4. Tunazidi kudidimisha taasisi zetu. Mheshimiwa Spika, waliingia mkataba wa kununua miwa ya outgrowers. Hawa wakulima wa mazingira ya pale wamelima, wamekopa fedha benki kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo cha miwa, wakijua kwamba baada ya kiwanda kuja watauza ile miwa. Kiwanda hakijasimikwa mpaka sasa hivi, wananchi wanateseka, wanashindwa kulipa mikopo kwa sababu wameshindwa kulipa ile mikopo kwa sababu ya kiwanda kutokuwa kimepatikana. Mheshimiwa Spika, niombe wizara husika sasa iharakishe kusimika kiwanda hiki ili kiweze kuleta tija kwa Watanzania. Ninaamini kitaleta ajira nyingi kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameshakaa, kwa hiyo hawezi kupewa taarifa.
Taarifa.
Ameshamaliza mchango wake. Asante sana. Asante sana.
Macho Media, thamani kwa wote.